Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trendi na imeweza kuwa gumzo nchini Tanzania ni kuhusiana na suala la aliyekuwa afisa wa habari wa klabu ya soka ya Simba kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kisha kujiunga na mahasimu wa Simba Sports Club wanaofahamika kwa jina la Yanga Sports Club. Kwa upande mwingine, kila mtu ameweza kulichukulia tukio hili kwa upande wake, lakini kwa upande mwingine Manara jinsi alivyoshibana na Simba Sports Club, huenda watu wengi hawakuamini kuona msemaji huyu akihamia kwa mahasimu wa Simba, yani Yanga Sports Club. Lakini kwa upande mwingine tunaona yeye ni msemaji, na kama msemaji iwapo amekosa nafasi sehemu, basi akipata nafasi sehemu nyingine anakwenda kulitumikia hilo chama. Kwa upande wa Manara kwa sasa anavodai kwamba anapata furaha kubwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club na ameweza kuongezeka uzito baada ya kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Anaamini kwamba ni moja ya klabu kubwa na klabu ambayo magoli lake ama ni klabu ambayo ina malengo makubwa sana. Lakini kwa upande mwingine, siku ya leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara ameweza kuposti picha ikimwonyesha yeye pamoja na mwekezaji wa GSM ama bosi wa GSM anayefahamika kwa jina la Galibu Saidi Mohamed. Huyu ndiye bosi ambaye anadhamini katika suala la usajili ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Sasa baada ya kuposti picha hiyo akiwa amekumbatiana na bosi huyo bwana Haji Sunday Manara, kwa chini akaandika hivi: wengi hawamfahamu kwa sura tajiri wa mpira Galibu Saidi Mohamed maarufu kama GSM. Hapendi mbwembwe wala kujionyesha onyesha, sio mzungumzaji sana. Sana sana yeye ni kusmile tu full time. Juzi katika sikukuu ya wananchi nilimtania avue jezi ili abaki kidari wazi aje kucheza na washabiki, akacheka tu. Lingine niwafahamishe, Makulu hatumii Instagram. Ukiona akaunti yenye jina lake ni feki. Matajiri huwa hahusiki na mitandao mara kwa mara, wanatuachia sisi waomba Mungu. Sasa ifahamike, baada ya bwana Haji Sunday Manara kuongea ujumbe huo kwa chini, BM3 mzee wa kukera Bernard Morrison, mchezaji ambaye tunaona ndiye anayemuarasi sana bwana Haji Sunday Manara, kwa chini akaandika maneno ya Kiingereza. Tutakusomea maneno kisha tutakutafsiria yanamaanisha nini. Morrison anasema hivi: I left Yanga while we were fighting each other, and I still we are fighting. Yet I ever never said anything bad against the club or Camilo or Antonio Nugaz on the fans. You know why? It's because they feed me, love me and treat me good so many times, so I can never disrespect them because I'm having problem with them. That's respect and the common sense, bro. Never bite the hands that feed you or has feed you before. There is a saying, common sense is common, but not to common people. It's just an advice to a big bro. Trust hearts, but not hard feeling. Let wisdom lead, not your stomach. Huu ni ujumbe mzito ukiandikwa kwa lugha ya Kiingereza, ambapo ujumbe huu ni Morrison ameweza kuutoa ukiwa una maana kwamba hapa ameweza kumkera kidogo bwana Haji Sunday Manara. Morrison anasema hivi: niliondoka Yanga wakati tukiwa tuna maelewano na bado hatuelewani. Sijawahi kusema chochote kibaya dhidi ya klabu ya Yanga. Akamtagi huyu Engineer Hersi na Antonio Nugaz au mashabiki. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu walikuwa wakinilisha, kunipenda na kunihudumia vizuri mara zote, mara nyingi, hivyo siwezi kuwakosea heshima kwa sababu nina matatizo nao. Hiyo ni heshima na busara bro. Kamwe using'ate mkono uliokulisha au uliokulisha kabla. Kuna msemo unasema busara ni kawaida, lakini sio kwa watu wa kawaida. Ni ushauri kwako kaka mkubwa, ukweli unauma lakini usiumie. Ni maneno mazito hayo kwa bwana Haji Sunday Manara akijaribu kumchokoa chokoa na kuonyesha kwamba Haji Sunday Manara ameambiwa ukweli kwamba alikuwa akizingua klabu ya soka Simba, kwa hiyo avumilie tu ukweli. Kwa upande mwingine, baada ya ujumbe huo kwa chini, Haji Sunday Manara akajibu hivi, akamtagi BM kwa Kiingereza, I would like to know, have you ever heard me talking about your leaders? Akimaanisha kwamba Bernard Morrison, ushakunisikia nikiongelea kuhusu viongozi wako?
Is it in sin praise my own leader? How many times did I praise you even you didn't deserve? Akimaanisha kwamba yeye mwenyewe Bwana Haji Sunday Manara akimaanisha kwamba kipindi gani alichokuwa anamtetea, kwa sababu ukiangalia Morrison usajili wake ulikuwa ni gumzo sana. Lakini kwa upande mwingine Manara simama kwa anasema kwamba kipindi Morrison anarasiwa na baadhi ya viongozi aliendelea kusimama naye na kuamini kwamba ni mchezaji wa Simba Sports Club, lakini usajili wake ulikuwa ni wa kusuasua. Lakini kwa chini Manara akasema hivi, I even praised you rich laundry everywhere. I was even by your side when you were wrong. Why should I not praise my leader? Please don't bring your rubbish here. If you can't deal with football, you might as well join your side. Ni ujumbe mzito huo kutoka kwa Bwana Haji Sunday Manara akiwa anamaanisha kwamba yani Manara ameweza kumuuliza kama amewahi kumsikia akiwazungumzia viongozi wake wa zamani na kwamba je, ni dhambi yeye kuwasifia viongozi wake wapya? Manara pia amehoji kuwa mbona alimpa Bernard Morrison sifa ambazo hakustahili, na pia Manara amemuuliza Morrison kuwa mbona alisimama upande wake ikiwa alikuwa ana usajili wake haukuwa halali. Kwa hiyo akamwambia kwamba amwache na afanye mambo yake. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa Bwana Haji Sunday Manara akijaribu kumwambia Bwana Bernard Morrison mzee wa kukera. Lakini kwa upande mwingine tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba baada ya kuona Morrison akijibishana na kabla Simba baada ya kumwona Morrison akijibishana na Bwana Haji Sunday Manara kwa chini Simba wakaweza kuiposti picha ya Bernard Morrison ikiwa imeonyesha akiwa anabusu jezi ya Simba, kisha Simba wakaandika hivi: anaipenda Simba, anaiheshimu Simba, anaipambania Simba, anajivunia kuvaa jezi ya Simba. Huyo si mwingine ni Bernard Morrison mzee wa kukera, ambaye kwa upande mwingine ukiongelea Simba vibaya basi utakutana na moto wake wa kukera. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona Morrison ameweza kumcharua Bwana Haji Sunday Manara na kumwambia kwamba asiongelee sana Simba kwa sababu Simba ndiyo iliyomstiri kipindi cha nyuma, bila kusahau Simba ndiyo klabu ambayo imeweza kumtambulisha na ilikuwa ikimlipa, hata kama ilikuwa ikimpa kitu kidogo basi ni awashukuru kwa kile ambacho alikuwa akikipata. Kwa hiyo Bernard Morrison ushauri wake kwa Bwana Haji Sunday Manara. Lakini kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia Bwana Manara naye sio kinyonge, akaweza kumjibu na kumwambia kwamba Morrison aliweza kumsifia kipindi huko Simba, kwa hiyo amwache, huu ni wakati wake Bwana Manara kutamba akiwa na klabu yake ya soka Yanga, na ataendelea kuwasifia viongozi wake hao wakina Mohamed Galibu bila kusahau kwa upande mwingine ataendelea kubaki katika ukweli Bwana Haji Sunday Manara. Ni bato zito kati ya Manara pamoja na Bernard Morrison. Tuweza kumshuhudia vile vile kipindi Papa Koffi Olomide anatua Tanzania, Manara aliweza kujitokeza airport kwenda kumpokea, na baada ya hapo Morrison kwa chini aliweza comment na kumwambia kwamba Manara unapenda kwenda sana airport kuliko kubeba vikombe. Na kwa upande mwingine akamuuliza swali moja tu la kizushi. Morrison aliweza kumuuliza Manara, wewe ndio uliokuwa ukisema kwamba Yanga wanapenda kwenda airport kuwapokea watu. Kwa hiyo Morrison akamuuliza, je, wewe ndiyo kiongozi wao kwa sasa? Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Morrison ndiye anayejaribu kumvuta ama kumcharua Bwana Haji Sunday Manara. Hebu dondosha maoni yako kwa hiki alichokisema Morrison kuhusiana na Bwana Haji Sunday Manara kumsifia sana bosi wake kisha Morrison kumcharua kama hapo tulivyokuambia. Una nini cha kuongea? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.